Wanadamu tumezungukwa na wanyama na wadudu mbalimbali wanaoathiri maisha yetu. Wapo wanaotupa chakula na wapo wanaotuletea magonjwa. Lakini pia wapo wanyama ambao hawatupi chakula wala magonjwa, lakini hushibisha maisha ya imani. Afrika ni bara lililojaa imani za kila aina, kuanzia imani za kwenda kwa Mungu hadi kwa wadudu. Na mdudu nilokuletea leo anaitwa vunja jungu. Anahusishwa sana na mambo mengi ya kiimani. Ni mimi Matilda Nandi, twende sambamba. Vunja jungu ni mdudu jamii ya panzi, lakini pia ana sifa nyingi ambazo zinamtofautisha na panzi tunaowafahamu. Ni jamii moja ya senene na wengineo, lakini muundo wake ni tofauti kidogo na vunja jungu. Vunja jungu ana kichwa kikubwa chenye uwezo wa kuzunguka nyuzi 180 huku akiwa na macho makubwa yaliyotuna. Mdudu huyu ana miguu mikubwa miwili ya mbele ambayo inamsaidia kufunga mawindo yake. Wadudu hawa wapo katika makundi mawili. Kuna wale ambao wanakula majani kama panzi wengine na kundi la pili wanakula nyama. Pia wadudu hawa wapo rangi mbalimbali na wakati mwingine maumbo tofauti tofauti. Wapo vunja jungu wenye rangi ya majani makavu na wengine hufanana na panzi kabisa. Pia kuna wale ambao wanafanana na maua. Hawa ndo wale ambao wanavizia nyuki na vipepeo. Wadudu hawa wanatajwa kuwa na uelevu kuliko wadudu wengine wote. Vunja jungu husifika kujiamini kupitiliza. Vunja jungu wanaokula nyama hawali mizoga hata siku moja. Sifa yao kuu wanakula chakula walichokiwinda wenyewe. Wadudu hawa huwala wadudu wenzao kama vile nyuki, nzi, ndege, vipepeo, vyura pamoja na nyoka. Waweza jiuliza mdudu huyu mdogo anawezaje kuwinda wadudu hawa, mfano kama ndege na nyoka. Inasemekana kuwa vunja jungu wa kiume anapomaliza kumpanda vunja jungu wa kike kwa ajili ya kizazi, basi vunja jungu wa kike humtafuna kichwa vunja jungu wa kiume. Kiimani inasemekana kuwa mama mjamzito akikutana na vunja jungu mnene, basi atajifungua mtoto wa kike. Pia akikutana na vunja jungu mwembamba au mdogo, basi atajifungua mtoto wa kiume. Imani nyingine inafahamika na wengi, ukikutana na mdudu huyu popote, huruhusiwi kumfukuza au kumsumbua, kwani matukio kadhaa yanaweza kukukuta baada ya kumsumbua mdudu huyu, mfano ajali, kifo au magonjwa. Pia kuna wale ambao wanapuuzia na kuchukulia kawaida kuwa mvunja jungu ni mdudu wa kawaida katika maisha yao. Naomba ieleweke kuwa hizi ni imani na nadharia za watu fulani kuhusiana na mdudu huyo, hivyo hakuna ushahidi wa kisayansi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi ni Matilda Nandi. Dondosha komenti yako niambie ni imani gani ushawahi kusikia kuhusiana na mdudu huyo.